Hello?
Unazungumza na Carlos Ngonyani, mwandishi wa habari wa Wasafi Media kutoka Dodoma.
Ngoja niambie.
Naam, ni kuhusiana na taarifa ya ajali mkuu.
Ndio. Ni kweli hii ajali imetokea majira ya saa 7. Imetokea wilaya ya Kongwa, eneo linaitwa Silwa. Kuna gari la abiria hii ilikuwa inatokea Bukoba inaelekea Dar es Salaam, kampuni ya Ferista.
Ndio. Ndio.
Baada ya kufika eneo hili alifanya overtaking bila kuchukua tahadhari, aka overtake magari mawili trailer.
Ndio.
Lakini bahati mbaya sana wakati anafanya overtaking kuna gari lingine ya kampuni ya Texas Hardware Limited. Yenyewe ilikuwa imebeba simenti, imebeba na mazao mengine, tangawizi na vitu vingine. Yenyewe ilikuwa inatokea Morogoro inaelekea Dodoma. Ndio akawa amegongana uso kwa uso na kusababisha vifo vya watu 12, ambao kati yao wanawake walikuwa ni 4 na wanaume ni 8.
Ndio.
Lakini kama imesababisha majeruhi 63, ambao kati yao wanawake ni 23 na wanaume ni 40. Majeruhi walikuwa ni 63, lakini wengine walipelekwa kituo cha afya Gairo, lakini wengine walipelekwa kituo cha afya Kibaigwa. Kwa hiyo wale ambao walikuwa hali zao sio mbaya sawa wanatibiwa na kuruhusiwa, lakini idadi kamili ambao wamesharuhusiwa bado sijajua, lakini wote walikuwa wamepelekwa katika maeneo hayo kwa ajili ya kupata matibabu.
Ndio.
Ni huyu dereva wa kampuni ya Foresta, dereva wa gari hii abiria ambaye alikuwa anatoka Bukoba kwenda Dar es Salaam, kutokuchukua tahadhari kwa matumizi ya barabara.
Ndio.
Katika eneo hili ni barabara imenyoka, akawa ameovertake magari mawili yenye trailer ambayo yalikuwa kwenye uelekeo kuelekea Morogoro.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hatimaye wakati anafanya overtaking magari mawili hapo katikati ndio akakutana na gari ambayo sasa ilikuwa inatoka Morogoro inaenda Dodoma, ile ya kampuni ya Texas Hardware.
Ndio.
Ndio matokeo yake akagongana uso kwa uso na kusababisha vifo vya hao watu, abiria pamoja na majeruhi kwa hao abiria wengine.
Okay. Na hao ni kwenye gari la abiria, pengine hilo gari lingine ambalo lilibeba mizigo hasara zake zikoje?
Magari yameumia kwa kiwango cha kutosha. Athari kwa magari haya ni ya kiwango cha kutosha na yaweze kutembea, ni magari ya kubeba.
Ndio.
Kwa hiyo magari yameumia kwa kiwango kikubwa sana, basi pamoja na ile lori.
Na hilo lori pengine dereva hali yake ikoje pamoja na kondakta wake?
Dereva wa lori naye alikuwa amefariki, wamefariki on the spot yani.
Okay. Pengine wito wako ni upi sasa kwa madereva?
Ndio. Wito wangu wa dereva hasa ambao wanakuwa wanapita kwenye barabara nyakati za usiku, kwa sababu magari sawa wameruhusiwa kutembea nyakati za usiku, wanatakiwa wachukue tahadhari wanapoendesha magari hayo, wazingatie taratibu na sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo tahadhari, wanatakiwa kuchukua tahadhari na waende ule mwendo ambao unaenda mwendo wa kawaida, ambao ikitokea dharura basi ana uwezo wa kuzuia hiyo ajali ili isilete madhara kwa abiria, kwa sababu anapoendesha gari ajue kwamba amebeba abiria, amebeba roho za watu ambao wengine wanawahi kwenye shughuli zao za kujiletea maendeleo na wengine wanawahi kwenye familia zao na vitu kama hivyo.
Sawa, na kauli yako ni ipi? Maana tunataka tufahamu sasa nini kinaendelea baada ya zoezi zima ambalo limefanyika kwa ajili ya kuchukua hao marehemu kuwapeleka kwenye hospitali na hao majeruhi. Nini kingine ambacho kitafuata?
Kinaendelea kufuata hapa, tunapima haya magari nani wenyewe waweze kukaguliwa kama watapeleka gereji waendelee, lakini pia tutaendelea kutoa elimu kwa watumiaji wa barabara, hasa hawa madereva wanaoendesha magari ya abiria pamoja na magari mengine. Inabidi tuendelee kutoa elimu, tusichoke kutoa elimu ili basi wajue wanapokuwa barabarani wanayobeba abiria wajue kama wamebeba roho za watu, wamebeba nguvu kazi ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo lazima wawe makini kuhakikisha kwamba wanaendesha magari yao kwa umakini, ili basi abiria na wananchi ambao wanatumia usafiri huo waweze kufika katika maeneo ambayo walikuwa wanatarajia kufika kwa usalama zaidi, ili waweze kuendelea na shughuli zao za kujiletea maendeleo.
Asante sana Kamanda Martin Otieno.
Asante sana, karibu.